Ukiambiwa utoe tuzo ya msanii bora wa kiume na msanii bora wa kike kwa mwaka 2020, ni kwa nani na nani ambaye utazipeleka hizo tuzo?
Swali la kijinga lakini zuri, gumu, gumu sana. Sasa la kijinga kumbe zuri, kumbe gumu. Msanii bora ni Diamond peke yake wa kiume, na wa kike ni Zuchu, kwa sababu Zuchu mtoto wa nyoka amerithi uimbaji kwa kizazi chake. Mamake ni mwimbaji mkubwa, mamake hajawahi kushuka chati kwenye kuimba. Kwa hiyo sio ajabu Zuchu kuwa vile. Ni kama vile leo mtoto wa Maradona aje kuwa star wa ufungaji magoli. Ni kawaida. Nyoka hazai chura, nyoka hazaa nyoka. Ndio maana watu kama kina Nandy hao, okay, walifanya vizuri. Kina nani hao wengine? Nani hao Nandy na mwenzake kwa 28 nani yule wa THT kule. Walikuwa wasanii wazuri sana. Lakini watu kama Nandy kwenye kila kanisa wanawakuta wale waimba kwaya. Kila kanisa wapo. Ila Nandy alikuwa na promo ya ziada akakuwa juu. Ila hana sauti ya ziada. Hana kitu cha ziada. Yeye ni msanii tu ambaye anaimba imba kama wanawake wengine wengi makanisani, kajifunzia kwenye kwaya. Lakini Zuchu ni mtoto wa nyoka. Zuchu ni kama kina Mbilia Bel, ndio mama yake lebo zake zile. Kwa kwangu mimi msanii wa kike bora kuliko wote ni Zuchu. Wa kiume ni Mondi tu. Hakuna zaidi ya hapo. Sababu sio mimi, hata jamii inaonesha. Leo hii ukipiga nyimbo ya Zuchu ndio inayopendwa. Hawa kina Nandy walikuwa kama wasanii wa kawaida, kama vile kama Nandy ni Bahati Bukuku aliyochangamka, au ni Jennifer Mgendi aliyo sharp. Lakini Zuchu ni mtoto wa nyoka. Jasiri achi asili. Zuchu amerithi kwa mama yake, mama yake amerithi kwa bibi yake. Kwa hiyo wale ni kizazi cha muziki tu cha kuimba. Ndio ukimsikia Zuchu unamkumbuka Rahma Shali wa zamani, unamkumbuka Mbilia Bel, unamkumbuka Shalamwana, watu ambao waliweza kuimba kipindi ambacho hamna kubebana na mitandao. Lakini hawa wengine mitandao imewabeba. Ushauri wangu wasanii wabadilike, waende na wakati. Kama leo dunia inataka muziki wa kucheza, na imba muziki wa kucheza. Sio unaangalia wimbo ngumu tu ili uonekane mgumu kwa masela. Kwa ushauri wangu wasanii waende na wakati. Waangalie singeli. Leo singeli bila kina Harmonize, kina Diamond ya kupambana, leo singeli ingeimeza HipHop mdomoni. HipHop sio haina nguvu huko singeli. Hata hapa jukwani mtu wa singeli anaamsha kuliko mtu wa HipHop. Sio unaelewa? Ila watu wa kuimba wanaamsha kuliko singeli. Sio unaelewa? Kwa sababu watu wa HipHop wamelemaa, wanaamini kwamba HipHop ni kuimba mambo magumu tu yasiyoeleweka. Kumbe muda sio huo. Barabara ikiwa mbovu unapita na gari ya tingatinga au four wheel drive. Ikiwa lami unapita na Ateza ndogo ndogo. Kwa leo hii muziki wa Bongo Flava ushakubalika. Barabara sisi matingatinga tumeshoka barabara, ishakuwa clear. Huna haja ya kupita na Land Cruiser na foil. Tumia gari ndogo hata Velosa unatembea. Imba muziki laini ambao watu wanaupenda, upate hela ufanye maisha.